Dola kuweka hii digital.
Akizungumza katika utambulisho huo katika ofisi za ZBC Karume House, amesema ni vyema mkurugenzi huyo mpya kuwa karibu na wafanyakazi ili kuondoa majungu na makundi katika kazi, ikiwa na lengo la kuleta ufanisi ndani ya shirika hilo. Ndugu Mitawi amefahamisha kuwa endapo wafanyakazi watakuwa kitu kimoja, mabadiliko yanaweza kupatikana kwa haraka na kusisitiza kufanya kazi ili shirika liweze kujiendesha wenyewe. Mapema akitambulisha bodi hiyo, ndugu Mitawi amemtaka mkurugenzi mpya kutokata tamaa katika utendaji wake wa kazi kwa lengo la kuongeza ufanisi ndani ya shirika.
Timu ya Mitawi, timu ya Yusuf, kama kweli ipo, kazi yako kubwa ni kuua hizo timu. Kuwe timu ya ZBC tu. Lakini usikubali, kwa sababu ni chemchemi za element ya watu wavivu na waongo, wapika majungu. Atakuja kukuegemesha kwako wewe, afikiri kwamba wewe ndio unampendelea. Badala ya kuleta kazi nzuri, umpendelee kutokana na hiyo kazi. Sasa kama hicho utakiona katika hawa viongozi hawa, huna sababu ya kukiendeleza. Na ni vizuri kwamba ukaendeleza mazuri tu tuliyofanya. Yale mabaya yale yashapita, yaache. Na of course katika mambo haya challenge ziko nyingi, huwezi kuwa very perfect kwa kila kitu, hasa katika hii media. Media tatizo hili, hii ni shirika la serikali. Kwa hiyo mwajiri wako serikali anataka utekeleze vile anavyotaka.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Bitatu Ali Abdallah ameahidi kutoa mashirikiano na uongozi mpya wa ZBC ili kufanikisha kazi za shirika hilo.
Mitawi, na naomba nikukaribishe, na umeshachukua nafasi, kwa hivyo naomba uconfirm nafasi hiyo kwamba tumeshakupokea wajumbe wa bodi na wafanyakazi kwa niaba ya viongozi waliokuwepo hapa wameshakupokea.
Kikao hicho kinaongozwa chini ya mwenyekiti wa bodi ya shirika la utangazaji Zanzibar Bitatu Ali Abdallah, ambapo bodi hiyo imeanzishwa mwezi wa 9 2013. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.